Koka ni mkurugenzi wa ITHUBA Tanzania ambao ni waendeshaji rasmi wa Bahati Nasibu ya Taifa, na tulipewa hiyo ridhaa na Gaming Board ya Tanzania na tuko kwenye huo mchakato, na maana tunasemaga Bahati Nasibu ya Taifa inakuja, so we are soon to launch, na tuko very excited na furaha kubwa sana kwenye hii hafla muhimu ambayo tunapata ushirikiano wa kimkakati na bila shaka utabadilisha mustakabali wa mchezo wa kubahatisha nchini. Ushirikiano huu kati ya Bahati Nasibu ya Taifa inayoendeshwa na ITHUBA Tanzania na Mixx by Yas umezingatia kwenye hizi brand mbili, na dhamira yetu kubwa sana ni kuhakikisha kwamba Bahati Nasibu ya Taifa inakuwa jukwaa linalopatikanika kwa urahisi na lenye athari chanya kwa Watanzania wote. Tunajivunia kushirikiana na Yas, chapa ambayo imeweza kuwa kwa muda mrefu kuongoza katika uvumbuzi wa kidijitali na ushirikiano mzuri na wateja wake. Na kama mnavyojua, Mixx by Yas ina a very broad reach ikiwa na user base ya almost 23 million users, ambayo hiyo pia ilikuwa ni kivutio kikubwa sana kwa sisi kama waendeshaji wa Bahati Nasibu ya Taifa kushirikiana na Mixx by Yas kuweza kuweka ile reach na kuwafikia Watanzania wengi iwezekanavyo. Ushirikiano huu umebeba maono yetu ya pamoja katika kuhakikisha kwamba Bahati Nasibu ya Taifa inapatikana kwa urahisi kwa kila Mtanzania kufikia mifumo ya kidijitali ya Yas Tanzania, iwe ya huduma ya pesa kwa njia ya simu, USSD na super app ya Mixx by Yas. Wateja wa Yas wataweza kununua tiketi za Bahati Nasibu ya Taifa kwa urahisi popote pale walipo through all the digital channels, kupokea taarifa kwa wakati na kushiriki kwenye promotion na kujipatia ushindi kwa kupitia njia salama ambazo wanazizoea. Kwa kuna factor kubwa sana kwamba hawa wachezaji ambao watakuja kushiriki kwenye Bahati Nasibu ya Taifa kuweza kuparticipate kwa kununua ticket, lakini pia wale winners ambao tutawapata na wale washindi ambao tutawapata kwenye hii Bahati Nasibu ya Taifa, basi wataweza kupata zile payouts zao kwa urahisi sana kupitia Mixx by Yas. Na hiyo ndio ilikuwa ni one of the key factors ambayo tuli consider kuweza kupartner na Mixx by Yas na ile reach yao waliokuwa nayo. Kama ilivyosemwa mwanzo, Bahati Nasibu ya Taifa ni rasilimali ya serikali na sisi ni waendeshaji tu. Kwa hivyo ushiriki wa Tanzania wote sio tu kwa ajili ya kufurahisha michezo mbalimbali, bali ni jukwaa linaloleta thamani halisi na manufaa kwa uchumi wa Tanzania wote. Kwa kupitia Bahati Nasibu ya Taifa kuna opportunity nyingi sana ambazo zinakuja kitaifa kwenye uwekezaji, kwenye ajira, kwenye skills na knowledge transfer, lakini pia kwa kupitia Bahati Nasibu ya Taifa tuna wajibu kama waendeshaji pia kwenye kuchangia mapato ya taifa. Kama unavyojua, kwa mujibu wa kanuni za GBT, asilimia 25 inaenda serikalini kama mchango wa kodi, na huo mchango pia unatumika na unakuwa direct moja kwa moja kwenye Baraza la Michezo la Tanzania ambayo linaenda kutumia kwenye kuwezesha michezo, kusupport michezo, sanaa na ku make sure kwamba hiyo industry na yenyewe inakuwa na ina support taifa kwenye ukuaji wake. So kupitia ushirikiano huu wa Bahati Nasibu ya Taifa tunataka kuunganisha watu pamoja na kuleta msisimko wa kusaidia maendeleo ya taifa kwa ujumla. Tunaamini kwamba Bahati Nasibu ya Taifa itafungua milango kwa washiriki wote katika mradi mbalimbali ya kitaifa na kusaidia ukuaji wa kiuchumi na kwa upana zaidi.
Bahati Nasibu ya Taifa ni kitu kikubwa na iko kwenye top 3 ya launches zetu za mwaka huu so far. Kwa hiyo ndugu zetu kutoka ITHUBA, karibuni sana, na tunafurahi sana kwamba tumefanya hii launch mapema kabisa wakati mwaka bado ni mpya na ni mzuri, and we are still as excited. Au nyinyi mko excited?
Very excited.
You don't sound excited.
We are.
You are?
Yes.
Perfect. Pia hii siku ni muhimu kwani tunaandika historia kwa mara nyingine tena. Kama tulivyosikia hapo awali, sisi ni innovators. We are leading in innovation in this market and we continue to lead kwa kuleta huduma na services kama hizi. Kwa hiyo kwa kuleta huduma hii ya Bahati Nasibu ya Taifa au National Lottery of Tanzania is the first to market, and we are so proud kwamba tumeweza kufikia mahusiano haya na ushirikiano huu na ITHUBA kuweza kuwafikishia huduma hii. Ushirikiano huu wa kimkakati na wa kwanza wa aina yake tunazindua wakati muhimu sana kwetu, tukiwa tumebadilisha jina letu au tumebadilisha chapa yetu kuwa Mixx by Yas kutoka Tigo Pesa hapo awali. Tunaendelea na ubunifu kama Tigo Pesa tulikuwa wabunifu, na kama Mixx by Yas tunaendelea na ubunifu huo na kufanya kampuni ya kwanza ya huduma za kifedha kwa njia ya simu za mkononi kuingia.
Kwenye Bahati Nasibu ya Taifa. Niseme tu ni matumaini yetu kuwa ushirikiano huu utaongeza chachu kwenye michezo ya kubahatisha hapa nchini ambayo inaendelea kukua. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa sekta ya michezo ya kubahatisha ina contribute zaidi ya bilioni 150 kwa mwaka kwa taifa letu. Kwa hiyo sio sekta ndogo, ni sekta kubwa, na tunaamini kwa hii launch na ushirikiano wetu na ITHUBA itakuwa zaidi na zaidi na zaidi. Kama tunavyosema, Mixx by Yas ni zaidi ya pesa. Au ni Tigo Pesa? Mixx by Yas ni zaidi ya pesa. Kwa hiyo tunaendelea kuleta huduma ambazo zinabadilisha maisha ya Watanzania kwa aina mbalimbali za activities wanazofanya.